Uabudiwe jioni ya leo. Uabudiwe Bwana, maana kuna mwingine wa kuabudu ila wewe Mtakatifu. Twaungana nao Baba, tukisema wewe uabudiwe Mtakatifu. Umejiinulia Bwana, wewe umejiinulia mahali hapa, umejiinulia Mtakatifu. Twaungana nao Bwana, tukisema uabudiwe wewe Mfalme, umejiinulia malaika.
Twaungana nao twasema uabudiwe,
Oh yes. Uabudiwe, uabudiwe.
nao twasema uabudiwe. Umejiinulia malaika kukuabudu, twaungana nao
Umejiinulia Bwana, malaika kukuabudu, nasi twaungana nao jioni ya leo kusema uabudiwe.
Leba sandelelelele. Father, we thank you.
Umejiinulia Bwana, wewe umejiinulia Mtakatifu
We exalt your name. Tunakuabudu, tunakuinua jioni ya leo. Twakuheshimu maana wewe ni Mungu wetu.
kwa kukuabudu Bwana.
Twakupenda Bwana Yesu. Bwana, tunakuabudu usiku wa leo. Tunaungana na maserufi na makerubi kisema Bwana unastahili. Kisema Bwana unastahili. Jesus, we thank you. Oh yes. Oh yes. Jesus. Uabudiwe, uabudiwe.
Twaungana nao twasema
Kana nao sema uabudiwe, uabudiwe.
uabudiwe, twaungana nao twasema uabudiwe.
Father, we thank you. Tupigie Bwana sadaka ya makofi jioni hii ya leo katika jina la Yesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Lord, we thank you. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Father, we thank you.
Yes.
Father, we bless you.
Amen.
We praise your name.
Yes, Jesus. Thank you, Jesus.
We give you glory.
Asante Bwana.
Father, we adore you. We honor your name, oh God.
Asante Mtakatifu. Asante Bwana.
Father, we thank you.
Asante Yesu.
Father, we bless you. Asante Mungu wetu. Bwana ni asante kwa jioni ya leo. Tunaomba Bwana ukaweze kuwa na mtiririko wa nguvu zako katika ibada hii. Tunakataa hali ya ukawaida. Baba, nakamata kila wazo na kutiisha chini ya Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, utembee na ujitwalie utukufu. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kushukuru.
Amen.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Sema, my life, my life will never, ever, ever remain the same again.
My life, my life will never, ever, ever remain the same again.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
Amen. Sinikupe nafasi uketi. Mungu akubariki sana kwa kuwa kwa ibada ya jioni hii ya leo. Tunashukuru Mungu kwa nafasi hii. Praise and worship team, the Jericho Wall Breakers, Mungu awabariki sana kwa nafasi yenu. Tunasikia kubarikiwa na huduma yenu, na naamini ya kwamba Mungu atazidi kuwainua, na naamini ya kwamba Mungu atawapeleka mbali, sauti zenu zikasikike mbali katika jina la Yesu Kristo. So kila mmoja ambaye amekuja katika ibada ya jioni ya leo, nataka nikushukuru sana kwa kuchukua nafasi hiyo. Mungu akapata kukubariki sana. Nataka tukasome neno la Mungu katika kitabu cha Luke chapter 8 and verses number 13. Luka 8 mstari wake ni wa 13. Tasoma tu mstari moja Na hizo zingine tutaendelea tukijazia, tukijazia, tukijazia. Mstari wa 13, au nianze 11 nifikishe hiyo 13. Inasema hivi, ni Yesu alikuwa amepeana mfano wa mbegu ambao zilizoanguka, na anasema tafsiri yake ni hii: This is the meaning of the parable. The seed is the word of God. Those along the path are the ones who hear, and then the devil comes and takes away the word from their hearts, so that they may not believe and be saved. Those on the rock ground are the ones who receive the word with joy when they hear it, but they have no root. They believe for a while, but in the time of testing, they fall away. Narudia mstari wa 13. Those on the rock ground are the ones who receive the word with joy when they hear it, receive with joy when they hear it, but they have no root. They believe for a while, but in the time of testing, they fall away. Hallelujah. So kwa tafsiri ya Kiswahili nasema ya kwamba na zile mbegu zilianguka kwenye mwamba inafananishwa na watu wale ambao hulipokea neno la Mungu na hulipokea kwa furaha na kushangilia wanapolisikia, lakini ni ya kwamba hawana mizizi. They believe, huwa wanaamini kwa muda, lakini baada ya muda kunapokuja changamoto, kunapokuja kutingishwa, kunapokuja shaking, Biblia inasema ya kwamba wao huanguka. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu pale juu anasema ya kwamba kuna mbegu zilianguka kwenye mwamba, na zilipoanguka kwenye mwamba zikaanza kukua, na lipokuwa zinakuwa zikafika mahali mizizi ikashindwa kwenda chini. Maana vile mmea unaendelea kukua ndivyo hivyo mizizi nao huwa inatafuta nafasi kule chini. Kwa hivyo inafika mahali inashindwa kwenda chini zaidi, which means kama haitaweza kwenda chini, na kuna kitu ilikuwa inafuatilizia hiyo huko chini ili kaweze kusaidia huu mti au mmea ukaweze kukua, basi inafika mahali inakwama, na baada ya muda inanyauka na inakufa na inakuwa haimo tena. Na jioni ya leo ningetaka niongee katika ujumbe wa jioni ya leo ni ya kwamba how to make a deeper Christian life. How to make or how to have a deeper Christian life. How to have a deeper Christian life. Jinsi ya kuwa na maisha ya Ukristo ambao umeingia kwa kina. Ukristo ambao umekita, Ukristo ambao uko na misuli, Ukristo ambao uko imara, Ukristo ambao uko na nguvu. Nataka niongee jioni ya leo kuhusu hii jambo, na niseme ya kwamba uimara wa ule mmea inategemea jinsi mizizi ile inapata nafasi ya kwenda chini. Kwa sababu ukiendelea na kusoma Biblia inasema ya kwamba na kuna mbegu ingine ilianguka kwenye udongo mzuri, na ilipoanguka kwenye ule udongo mzuri na ikakua na ikaendelea, na kwa sababu mizizi yake iliweza kupenya kwa chini, kwa hivyo ule mmea haungeweza kunyauka, haungeweza kukauka, uliendelea kunawiri siku baada ya siku, kwa sababu ulikuwa unapata kile inastahili kupata ili ikaweze kuipatia ile stability, ikaweze kuipatia ile nguvu ya kuendelea na kukua. Lakini hapa tunaona kuna ingine ni nyingi zimeelezewa, hata kuna ingine tumeambia kwamba ingine ilikuwa lakini ikawa katikati ya miiba, na ilipokuwa katikati ya miiba Biblia inasema ya kwamba ikaendelea na kukua na ikaendelea na kukua, lakini ikafika mahali ikaanza kudungwa na ile mimba, ikaanza kudungwa na hizo mimba, na mwisho ikakosa nguvu ya kuendelea na ikakufa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So jioni ya leo nataka nilete hili wazo kuhusu kukuza Ukristo ambao Uko na nguvu. Maana sisi kama Wakristo, sisi ambao ni wafuasi wa Kristo, ni ya kwamba ni lazima tuige kama jinsi Kristo alivyokuwa, yani alivyokuwa imara, alivyokuwa firm, hata katika kufa kwake alimalizia katika ushindi. Hakumalizia katika kushindwa, bali alimalizia katika ushindi mkubwa. Bado alimalizia akiwa imara. Na ukisoma historia ya mitume wengi, unakuta akina Paulo, akina Peter na wale wengine, hata jinsi walivyokufa, walikufa kishujaa wakiwa wamesimamia Ukristo. Biblia inasema ya kwamba wengine kama Petro alichinjwa, aligeuzwa, yani akageuzwa chini kwa juu na akapasuliwa. Wengine kama John, Biblia inasema ya kwamba katika Revelation akabebwa na akapelekwa katika mahali akachemshwa na mafuta, sijui ni mafuta ama ni lami, akachemshwa. Huyu ni mtu ambaye kuna jinsi alikuwa ameshikilia Ukristo, yani anakuwa kama kichaa. Haleluya. Yani kuna vitu vimepandwa ndani yake, kuna vitu vimeingizwa ndani yake, hata umpige. Unajua ni kama wale watu huwa ninasikia kama kipindi kile kilikuwa cha vita ya ukombozi wa taifa letu la Kenya, kuna wale wazee walikuwa naitwa Maumau, na huwa ninasikia kwamba kuna vitu walikuwa wanalishwa, kuna maneno yalikuwa nawekwa ndani yao, alafu wanapewa hizo viapo na wanaapa. Yani huyo mtu kile ameamini, hata umchinje bado amesimama pale pale. Bwana asifiwe sana. Yaani wengine walikufa vifo vya kishujaa, wanasema kuliko kusaliti nchi yangu, hapana, afadhali mimi nife na niache nchi yangu ikiwa salama, maana kuna siri nikianza kuzitoa zitasababisha maadui watapata nafasi ya kupenya. So ni watu ambao walikuwa wamejengwa, wakajengwa imani fulani ndani yao ya kwamba kile wameamini, wakisema tunapitia hapa hata kutokee nini, wao bado wako jinzio. Ndio ninaongea kuhusu ya kwamba how to have a deeper Christian life. Mkristo ambaye yuko katika undani sana, kuna mambo ameyajua, kuna mambo ameamini, kuna mambo amepokea na amehifadhi katika moyo wake. Sasa hiyo ndio itampatia uimara wake. Haleluya. Na niseme ya kwamba this is about how you equip your spirit. Hii inategemea jinsi unavyomulisha yule mtu wa rohoni pale ndani, maana yeye anastahili akule. So uimara wa Ukristo wetu inategemea na kile ambao tunaweka ndani, maana kama jinsi hata tulivyo na huu mwili, nguvu zako inategemea kwamba unakula chakula kipi. Bwana Yesu asifiwe sana. So ni lazima tuelewe kwamba ni mambo gani tunastahili tufanye ili tukaweze kulisha yule mtu wa ndani, ili yule mtu wa ndani ambaye ni Roho wa Bwana hapo ndani yetu, huyo Roho akaweze kulishwa, asiweze kuwa mdhaifu, kwa sababu uhusiano wetu na Mungu unategemea na status za hali yetu ya kiroho. Hiyo ndio inaunganisha uhusiano wetu na Mungu. So the more deeper you are in Christianity, the more strong you are, the more the affection between you and God is created. Bwana asifiwe sana. Hivyo hivyo ndivyo muunganiko wako na Mungu unakuwa imara. Kuna mambo umeweka ndani yako, na niseme ya kwamba sasa hii mambo ni kujengwa, huwa yanajengwa. Kuna mambo ni lazima yawekwe ndani, kuna mambo ni lazima yaachiliwe kule ndani. Na moja niseme labda ni katika hali ya kulisoma neno la Mungu ndio linakuwa msingi wa imani yetu. Maana tunapolipata neno la Mungu tunampata Mungu katika maisha yetu. Biblia inasema katika Yohana mlango wa kwanza, that is John chapter 1, chapter 1 verses 1, inasema ya kwamba in the beginning there was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Pale mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuweko ni Mungu, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye yule neno alikuweko ni Mungu. So ni ya kwamba tunapolipata neno tunampata Mungu katika maisha yetu, na kile ambacho kinaweza kikakuza imani yetu ni ya kwamba ni lile neno tunalolipokea.
Jinsi unavyokuwa na muda. Na ni vizuri Bwana mpendwa, katika mwaka huu kuwa na program, tengeneza timetable ya kitu na itaitwa Bible study. Unaamua ya kwamba katika mwezi huu nataka nisome kitabu cha Samueli wa kwanza. Bwana asifiwe sana. Na ni ombi yangu ya kwamba si nikupe hiyo homework. Zote tusome kitabu cha Samueli wa kwanza. Unasoma kuanzia chapter 1 mpaka chapter ya mwisho, I think chapter 31. Unasoma labda hata kama ni chapter moja kwa siku, na labda ya kwamba uwe na program, uwe na timetable umeiset, na unakuwa na kipindi, ili tusikae tu kuzoea, tusikae tu tunangojea on Sunday ile neno tutakahubiria ya kwamba tutatembea katika uwezo wa hilo neno. Hapana, hilo neno linatakiwa liongezewe nguvu ingine. Unakuwa na wakati mwingine, maana ukiamua kwamba kila siku nasoma chapter moja katika hii First Samuel from chapter 1 unaendelea mpaka unamalizia chapter 31, kuna vitu utakuwa umejifundisha pale. Amen. Bwana asifiwe sana. Na kuna kitu utakuwa umeongezea kule ndani yako, utakuwa umejikuza na utakuwa na misingi. Ili Yesu anaposema ya kwamba na mtu yule asikiaye neno la Mungu na kulikubatia na kuliamini anafananishwa na mtu ambaye amejenga nyumba kwenye mwamba. Hata wakati wa hali zikija, hali ya shaking ikija, yule mtu hawezi akaondolewa, maana ako imara. Kuna kitu, ndio nimetumia ile jina wale wazee walikuwa wanaitwa Mau Mau, ya kwamba kile kimewekwa ndani yake ni ya kwamba kuna vitu hawezi tamka, kuna vitu hawezi sema hata ufanye nini. Huyo mtu haifanyiki hivi hivi. Huyo ni lazima ni mtu ameketishwa, akafundishwa, akaelimishwa, akaelezewa, naye pia akafungua moyo wake akajipeana. Haleluya. Maana mambo mengine hautalazimishiwa, lakini ya kwamba moyo wako pia umependa, moyo wako umeupeana. You have that reception might. Una hiyo hali ya kupokea, umejipeana, basi inakuwa ni rahisi kwa sababu ni kitu umependa. So yule mtu kujengwa na kuwa imara jinsi hiyo, ni kwa sababu kuna kitu kimewekwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili Mkristo anapokutana na changamoto. Na jambo lingine ambalo nitasema ni prayers. Prayers zina sehemu kubwa sana katika kujenga maisha ya Mkristo. Mkristo ambaye haombi ni Mkristo mdhaifu, maana silaha yetu kubwa ni maombi. Haleluya. Kuna ubali unaweza ukaenda katika kulifahamu neno la Mungu, inahitaji backup ya maombi. Kuna mambo na kuna vita inayopangwa kinyume na maisha yako, inayopangiwa juu ya maisha yako, na hiyo vita utaenda kuimaliza kama utakuwa ni mtu wa kuomba. Unajipeana katika maombi. Kwako maombi inakuwa ni sehemu ya maisha yako. Kuna mambo unaanza kuombea na inaanza kutendeka. Kuna misingi unaanza kubomoa. Bwana asifiwe sana. Unajua mimi kama kuna jambo nimesikia Mungu ameweka ndani yangu na nikaamua kwamba katika huu mji, katika mwaka huu kuna misingi nataka nibomoe. Maana ninaona kwamba kipingamizi ya Ukristo katika mji ni hayo. So unapoamua unasema ya kwamba ninainua level yangu ya maombi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna kipindi hiyo kitu iliniingia na nikawa nikiomba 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 hiyo kitu watu waokoke, na nikakuta ya kwamba kwa wiki hiyo nakumbuka niliombea wawili hapa. Bwana asifiwe sana. Na hii mimi nimesikia imeingia ndani yangu tena, na jana ikanijia kwa nguvu, nikakumbushwa na Mungu vile nilivyokuwa nikiomba, na kukatokea nikakuta kwamba nimeombea wawili, na jana nikaanza huo mchakato. Bwana asifiwe sana. Na leo nimeombea mmoja. Bwana asifiwe sana. Leo nimeombea mmoja wokovu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So kile kitakuza Ukristo wetu. Unajua sasa ukiona umeomba na kuna matokeo imeanza kutokea, basi naamini ya kwamba gia yako ya maombi ni lazima itaanza kupanda. Wewe unaweza ukafanya mambo makubwa sana.
Uko na silaha. Maombi ni silaha mkononi mwako. Unaweza ukaitumia na ikaharibu utawala fulani, na ikaangusha nguvu fulani, na ikakupa upenyo. Mambo ambayo imeshindikana ni ya kwamba inategemea unainua level ipi au ni kupapasa papasa. But when we engage in prayers seriously, mimi nakwambia kwamba iko na matokeo, itakuwa na majibu. Praise the name of the Lord. Itatokea na inakuwa na majibu. Mimi ninajua nguvu ambayo imefichika ndani ya maombi kwa mambo mengi ambayo nimeombea na nikaona yakitokea. Na hata wewe, na usikubali shetani asababishe unapuuza hilo jambo. Ninaomba ya kwamba tuinuke katika hilo. Bwana asifiwe sana. Na jambo lingine nasema ya kwamba litatusaidia katika kukuza Ukristo wetu ni our level of faith, kiwango chetu cha imani. Bwana asifiwe sana. Let us speak faith. Tuongee imani. Ukiongea watu wanaona mtu ambaye ako na imani. Maana imani huwa inauda. Imani huwa inatengeneza. Kuna mambo kwa sababu ya kuchukua hatua ya kuiamini na kuwa na imani, unaanza kuichukulia hatua na unaamini na unaanza kuchukua hatua na inaanza kutendeka. Hiyo inaimarisha Ukristo wako, maana unakuwa kwamba, maana Mkristo ambaye hana imani basi atakuwa ni Mkristo dhaifu. Hallelujah. Because in Christianity we need to speak about faith. Hallelujah. Biblia inasema ya kwamba faith is substance of things hoped for. It's the assurance of things that are not seen. Ndiyo ilivyo katika kitabu cha Hebrews chapter 11 and verses number 1. Imani ni kuwa na uhakika juu ya mambo yatarajiwao. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unaongea juu ya mambo ambao huioni, lakini unaamini ya kwamba itatendeka na inaanza kutendeka, kwa sababu kile kitu kinaweza ikatingisha Mungu ni imani. Hallelujah. Without faith we cannot please God. Hallelujah. So tukiwa watu wa imani, ni kwambia kwamba wewe utakuwa sio Mkristo wa hivi. Hata shetani atakuwa anajua ya kwamba huu sio mtu wa kuguswa hivi hivi, huu sio mtu wa kusukumwa hivi hivi, huu sio mtu wa kutishiwa hivi hivi, ya kwamba kwa sababu kuna kitu yako ameondoa basi wewe unamalizika. Lakini mtu wa imani anasema ya kwamba Bwana asifiwe sana. Unajua siku moja nilikuwa nikihubiri hapa nikasema ya kwamba jinsi adui anaweza akakupiga, labda akakupigisha chini, na mimi nikasema ya kwamba wacha iwe ni kama mpira, jinsi imepigishwa chini ndivyo hivyo inapata nguvu ya kupanda juu. Bwana asifiwe sana. So wakati unapoona ya kwamba umepigishwa chini kwa nguvu sana, basi anza kuwa na imani ya kwamba I am bouncing back, na najua kwamba nitainuka na mimi nitaanza kutembea katika uwezo usio wa kawaida. Hallelujah. So Kristo, for us to go deeper in Christianity, we need to walk by faith. Hallelujah. Tuwe watu wanaotembea kwa imani, imani ambayo ni imani manok. Watu wanaona kama umenok kichwa, yani mambo unaoongea, kwa sababu kuna kiwango umetembea na Mungu. Maana unapoongea going deeper in Christianity, naamini ya kwamba jinsi umeenda ndani na Mungu, na hiyo inasababisha imani yako inakuwa wewe sio mtu wa kawaida. Huoni mambo ambayo haiwezekani, wewe unaona mambo ikiwezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ingine niseme ambayo inakusaidia kujilisha katika hali ya Ukristo na kuimarisha Ukristo wako, pia kusikiliza Christian music, good Christian music, kwa sababu kuna music ambazo ziko na meaning. Hallelujah. Wacha nyumba yako unapoingia labda hata kwa maombi, wacha kuwe na atmosphere fulani, hata kama ni wimbo umewekwa in slow motion. Unapoingia kwa maombi kunakuwa na kitu kinaendelea. Mtu akiingia kwa nyumba yako anakuta kwamba nyumba yako imejaa nyimbo za sifa, kuna nyimbo za sifa, kuna nyimbo za kuabudu. Maana zinapokuwa kuna kitu kinawekwa ndani yako, kuna kitu kinaingizwa ndani yako, hata watoto wako. Maana kama mtoto wetu Hope, huwezi ukasikia kiimba, yani mtoto anajua nyimbo, yani anazijua. Bwana asifiwe sana. Hata juzi ndugu yake Menyi alikuja, na Menyi ni mwimbaji, alishangaa akakuta kwamba kila wimbo anaoweka pale huyu mtoto anaiba. Weka hata wimbo wa nani, mimi zingine hata sizijui. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuna atmosphere ambayo tumetengeneza. Bwana asifiwe sana.
Tengeneza atmosphere ndani pale nyumbani. Amen. Hata siku moja nikasema ya kwamba unajua saa ingine hata picha zingine tunaweka kwa ukuta, wacha ziportray ya kwamba you are Christian. Usiweke vitu ambao haziportray za Rastafarian na umeokoka. Rastafarian wako na bliss bliss huku ndio umeweka kwa ukuta. Unajua zamani tukiwa vijana tulikuwa, kwa sababu hatuwezi kuweka kama hizi wallpaper na nini kwa ukuta, tulikuwa tunaweka magazeti. Sasa mimi nilikuwa natafuta ile gazeti, imeshora mtu mmoja alikuwa anaitwa Juha Karuru. Unakuta nyumba nzima imejaa hizo picha za Juha Karuru. So hiyo ina portray nini? Bwana Yesu asifiwe sana. So nasema ya kwamba kuna vitu tunaweka in our environment na zinabadilisha the atmosphere. Hallelujah. Hata adui, hata majirani wanajua kwamba mwenye hii nyumba, hata wewe ukipita hutahitaji kuambiwa umepita leo, umepita siku ingine, unapita siku ingine. Hapana, hata watu watajua hapa ni kwa Mkristo. Bwana, nafikiri kama yule mama wa Sarepta ya kwamba alikuwa anaona mtumishi wa Mungu akipita Elisha. Elisha anapita leo, anapita kesho, na hata yule mama akaona hapana, huyu mtu kuna kitu ako nacho tofauti. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. When we go deep in Christianity, hali hiyo hata watu wataona kweli wewe umembeba Mungu. Ndipo nasema ya kwamba ni vizuri tukaweze kuinua mambo mengine ndani ya nyumba zetu, music yetu, wacha watoto wetu wajue hiyo. Usiruhusu wanaweka nyimbo ambazo zinakaa kama vichaa vichaa, nyimbo ambao hazina meaning yote, hazina mwelekeo wa Ukristo, na ni nyumbani kwako. Si uko na mamlaka ya kusema hapana, hizo nyimbo kwa nyumba yangu hapa, si kutajenga kwako. Ukitaka kuweka hizo nyimbo weka, lakini hapa kwangu hapana. Si kutanunua TV yako, hiyo ndio utaweka. Haleluya. Hapana, wacha mtoto afurahie, si ni vitu vya wazazi wake, ni vitu vya mali. Hapana, ni lazima ujali hali yake ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Ni vizuri ujali hali yake, ni vitu gani anavyoweka ndani ya moyo wake. Maana yale yajayo katika moyo wa mtu, the abundance of the heart, ndio mambo hayo huwa yanatokea. Sasa akiongea, anaongea mambo yanabatana na hiyo, kwa sababu ndani yake hakuna chembechembe yote ya Ukristo. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Haleluya. So mimi nataka niseme ya kwamba tunapokuja kanisani hapa ni kama tu tunakuja kupashwa moto, lakini kazi kubwa ni wakati tunapotoka. Maana unajua hapa tukija wote tuko katika nia moja, lakini kule ndio tunakutana na mambo watu tofauti tofauti. So unahitaji ya kwamba uwe uko na neno ndani yako, uko na wimbo ndani yako. Bwana asifiwe sana. Uko na imani ndani yako. Praise the name of the Lord. Na wewe ni mtu wa maombi, ako ndani yako. So hayo mambo yanatusaidia tukiwa kule, haitusaidii tukiwa hapa kanisani. Nimesema hapa ni kama tunakuja kupashwa moto tu, lakini ya kwamba zaidi ni kule. Kanisa ihamishie hapo nyumbani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna standard ukiweka, unakuta hata mtu hata kama alikuwa anavuta sigara hata akiwa pale, unaona anaizima. Lakini mwingine hazimi na anakujua, maana achajua una mapungufu mengi. Lakini naomba ya kwamba tusiwe na mapungufu. Praise the name of the Lord. Let us be firm in Christianity. Ukristo wetu uwe sawa. Hallelujah. So unasema ya kwamba you develop deep roots in the Lord. Weka mizizi zaidi kule ndani. Hallelujah. Maana tunapokuwa tumejengeka, Wakristo ambao tumeingia ndani na kulingana na vazi ambao tumesoma katika kitabu cha Luka, na tukaona huyu mtu shida amepata, ni kweli amekuja kanisani na akasikia lile neno na akachangamka. Maana nasema ya kwamba yani ile neno those on the rock ground are the ones who receive the word with joy, kwa furaha, when they hear it, but they have no root. Kwa hivyo ni kwamba amesikia hili neno na akafurahia, lakini hana mizizi. So atatoka hapa akisema nakwambia leo ibada. Ukimuuliza na tumebarikiwa sana. Lakini akienda pale Unakuta baada ya muda mtu yule hana nguvu tena, maana neno lile halikupata nafasi vizuri kule ndani, halikupewa nafasi ya kukita mizizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Word with joy when they hear it, but they have no root. They believe for a while, but in the time of testing they fall away. Kwa hivyo mtu huyu amelishikilia hili neno kwa muda, lakini baada ya kwenda kule nje, ndio nimesema ya kwamba hapa kanisani tunakuja tu kupashwa pashwa moto. Amen. Bwana asifiwe sana. Lakini wale tunaopambana na wao wako kule, yale mambo tunayostahili kushughulikia yako kule. Na ndipo Biblia inasema ya kwamba na huyu mtu aliposikia hili neno na akasikia na akafurahia, lakini baada ya muda ile neno likaanza kukosa nguvu. Na Biblia inasema ya kwamba alipokutana na changamoto, amen, they believe for a while, but in the time of testing they fall away. Lakini wakati wa kujaribiwa watu hawa huwa wanaanguka, watu hawa wanakuwa hawana nguvu. So kunapokuja vitisho, watu hawa huwa wanaanguka kwa sababu hawajaenda deep, hawako imara. Maana si kwamba asimame wima, awe ndani ya neno. Bwana asifiwe sana. So time of testing will come for every Christian. Yaani niseme ya kwamba kila Mkristo amehitimu kujaribiwa. Hakuna mtu huwa hajaribiwi, awe ni mchungaji, awe ni nani. So ujue ya kwamba tuko katika ulimwengu ambao uko na majaribu. Je, jaribu linapokuja linaukuta wapi? Mizizi yako imeenda chini au mizizi yako wewe uko kwenye mwamba? Haukujitengenezea mahali pazuri. Hallelujah. So nasema ya kwamba if you are shallow in times of testing, you will fall. You will fall. If you are shallow, if you are a shallow Christian, kama wewe ni Mkristo mdhaifu. Ninapoongea juu ya shallow inamaanisha kwamba una kaufahamu kadogo sana. You are very shallow. Kile umejua ni kichache sana. Na ndio maana unapojaribiwa hauna backup nzuri. Hujajikusanyia nguvu, hujakusanya nguvu ya kukusaidia wakati huu. So you are very shallow. Na wakati wa testing unapokuja, nasema ya kwamba huyu mtu huanguka kama huyu ambaye tumeona pale kwenye andiko. Na ndio maisha ambayo tuko nayo. Kuna Wakristo wanapokutana na changamoto kiasi, huyo mtu anavurugikiwa, huyo mtu anachanganyikiwa, hajui afanye nini. Na ukitaka kujua Mkristo ambaye hayuko fahamu ni hivi ya kwamba a shallow Christian seek God while in crisis. Hallelujah. Ushai kuona hao Wakristo wao wanaishi, yeah, ni Mkristo hata ni mshirika wa Deliverance Church, lakini ako tu, kuwe kuna ibada, kuwe hakuna, kuwe kuna nini, yani yeye yuko tu, ni kwamba tu ameitanishwa, amepewa ni jina tu, amepewa Ukristo. Lakini sema kwamba ni jambo moja kupewa jina Ukristo, lakini jambo lingine kutembea ndani ya hilo jina. Sasa hao wana jina Ukristo, lakini hawana hiyo nguvu ya kutembea ndani ya hilo jina. So wao hukaa, na ndipo nakuta ya kwamba wakati akiguzwa tu, wakati mambo inapomuinukia, mateso inapoinuka, vita inavyoinuka, basi yule mtu unakuta sasa ndiye anakumbuka kurudi kanisani, ndiye anakumbuka kuanza kumtafuta Mungu. Huyo ni Mkristo ambaye ni shallow. Huyu ni Mkristo ambaye ni mtoto sana katika Ukristo. Yaweza kuwa kwamba ako katika miaka mingi, lakini huaga ni kama hana haja na Mungu. Lakini wakati amebonyezwa mahali, ndio nakuta anakuja hata kutafuta mchungaji. Pastor, hello. Mwaka mlivuka vizuri? Maana tulionana mwaka jana. Mwaka vizuri. Bwana asifiwe sana. Unajikuta kwamba huyu mtu huchukulia kwamba huyu mtu anani misuse. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wakati sisi tunapomenyana kuwa hapa kwenye maombi, kwa maombi tukiombea huduma, tukiomba Mungu atuinue, tukiomba Mungu atusaidie, na tunaposhirikiana katika mambo mengine ya kuinua hii huduma, Tunafanya mambo mengi, labda hata ni ya kujenga mjengo kama huu na yale mambo mengine ambayo tunajenga kwa sababu ya kumheshimisha Mungu, mtu yule, au kusimama na hitaji la watu. Kuna watu labda wako na hitaji, tunaungana kama kanisa, tunasaidia yule mtu. Yule mtu tunasaidia labda mtu katikati yetu kama vile huwa tunafanya. Lakini kuna mtu kulia kwamba yeye hakuagi kwa hiyo mambo, lakini wakati ameshikwa, Bwana asifiwe sana, unaweza umkute hata siku anamsaidia Peter kubeba speaker. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna watu wanakaa katuni katuni au karuru karuru, anakaa kama anavizia vizia, yaani anasema, naangalia kwamba yaani huyu mtu anaona watu ni bongolala. Yaani anatokea tu wakati amepatwa, wakati amepatikana, wakati utamkuta kanisani. Sunday anaweza asome hata ibada mbili. Monday anaweza kuja hata katika ibada. Haleluya. Anaanza kuonekana, anaanza kuonekana, lakini mambo yakaanza kunyooka nyoka tena, yule mtu unakuta kwamba humuoni. Mimi naomba ya kwamba tusiwe Wakristo wa jinsi hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tuwe Wakristo that are strong. We are deep in Christianity. Praise the name of the Lord. Wakristo ambao pia wamejawa na hofu ya Mungu. Maana Wakristo ambao ni shallow hawana hofu ya Mungu. Hata anapohubiriwa hapa kanisani, tumechapa tumechapa, huyo mtu anasikia hii kweli. Lakini akichatoka kule nje, anarudi anazama kwenye dhambi tena. Inakuwa kama ile meli inaitwa submarine. Bwana asifiwe sana. Yaani mkiachana ni ya kwamba anazama, anakuja kutokea siku nyingine. Submarine ndio inatembeaga hivyo. Submarine Christians are shallow Christians, ambao hutokea tu, hujitokeza tu, lakini hawana lile jambo ya kujua kwamba nimembeba Mungu na kile cha Mungu kiko ndani yangu, ni lazima nikichochee, ni lazima nikiwashie moto, ni lazima nikitie nguvu. Sitakuwa mtu wa sukuma twende. Hapana, mimi nataka mimi niwe ni wa kusukuma wengine, lakini sitaki kuwa mtu wa sukuma twende. Bwana asifiwe sana. Unajua kile kilisababisha Nehemia akafaulu katika kujenga ukuta katikati ya changamoto nyingi ni kwa sababu alielewa nafasi yake ndani ya Mungu, na wale watu waliokuwa na yeye ni ya kwamba walielewa. So hata wakati vita ilipokuja na maadui wakaja, Biblia inasema ya kwamba walikuwa wanajenga na mkono huu na huu mkono mwingine ulikuwa umebeba silaha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hawakutafuta visababu ya kujiondoa kwenye ile vita au kujiondoa kwenye ile kazi ya kujenga ukuta, lakini Wakristo ambao ni shallow hutafuta visababu vingi wajifunike nazo. Bwana asifiwe sana. So Nehemia akawa na kipindi chepesi, watu wake walimtia moyo, maana ni kweli adui wamekuja, lakini watu hawakuacha kuendelea na kazi. Wasema kwamba maadui wanakuja. Hapana, mmoja ameshika silaha na ingine inaendelea na kujenga ukuta, na ukuta unaendelea na kujengwa, na ule ukuta ukajengeka, kwa sababu ni watu walielewa kile wanachokifanya. Hawangeweza katikati ya changamoto, hawakutoroka, bali walisimama. Shallow Christians, they run away in the times of crisis. Kuna wengine nao huwa wanakimbia, wanaacha imani, wanaanza kuingia kwa mambo ambayo sio ya sawa. Bwana asifiwe sana. The shallow Christian ni Wakristo ambao when they face little criticism they get confused or they get offended. Wakristo ambao wanapozungumzwa, wanapo labda kosolewa au wanapo criticism ni kufanyaje? To be criticized. Bwana asifiwe sana. Ni kama mtu ambaye amezungumzwa jambo ambalo liko negative. Maana kuna watu wanajua kucriticize sana. Wewe unafanya jambo lakini analikosoa na kuvunja moyo, he criticizes mpaka sasa ukiwa hauko sawa. Unajua mimi hata huwa nafurahi wale wapendwa unaona wakiiba hapa. Mimi naonaga watu wako na mioyo sugu. Because unapoinuka katika huduma, be ready to be criticized. Hallelujah. So ukiwa wewe ni mtu hoehahe, kunaporushwa neno unaondoka na unarudi unaanza kuketi kule nyuma. Bwana asifiwe sana. But a strong Christian, mtu ajua kwamba mimi ni mtu ninafanyia kazi, na mimi niseme ya kwamba the more you are rising up, the more you attract battles. Bwana, sijui kama kuna mtu amesikia. Amen. The more you are increasing, the more you are rising up, the more You attract battles. So uwe tayari. Mkristo ni lazima ajue hivyo, ambaye uko tayari kumfanyia Mungu kazi, lazima ujiandae. Hata mimi ninajua kiwango Mungu anacho niinua, ninajua kwamba ninavutia vita zaidi, ninavutia kupingwa zaidi, ninavutia hata kuchafuliwa. So hii ni mambo inafanyika hata hii kanisa katika kiwango inachoinuka, ndivyo hivyo tunavutia hali ya kupigwa na matope. Haleluya. Pako matope, maana kuna mtu sasa akiingia hapa akiona vile inakaa, anaenda kuna kakitu ametengeneza, anaenda kuongea kule nje. Lakini hiyo haitatuzuia kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. So ni ombi yangu ya kwamba tukawe watu ambao we go deep. Hallelujah. And the shallow Christians don't have patience. Shallow Christians huwa hawana patience. Wao kulipuka lipuka, sijui ni kulipuka au wao kutupa mikono haraka. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nataka ni tusome, lakini naona time zetu zimeenda sana. Anyway, ni katika Exodus chapter 32. Exodus, kitabu cha Kutoka 32. Kuanzia mstari wa kwanza tuendelee hivyo labda mpaka mstari wa 8. Ni kisa ambayo tunaona mtumishi wa Mungu Musa katika safari, maana tukisoma chapter 14, chapter 15 Exodus tunaona wamefika kwenye bahari ya Shamu, Mungu amesababisha wamevuka, wameenda mpaka upande ule mwingine. Tunaona maadui zao, jeshi la Farao limekuja likazama kwa maji pamoja na magari yao na kila kitu, na hata wale watu wa Misri, Egypt, watu wa Farao walipoangalia kile Mungu amefanyia wana wa Israeli, na wakasema ya kwamba na hakika hawa watu wako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa yale mambo Mungu aliyoyafanya, waliona kwamba hii ni mambo isiyo ya kawaida. Na chapter 32 imefika wakati Mungu anataka kupatia wana wa Israeli mwongozo, kwa sababu ni vizuri watu wakiingia mahali waelewe ya kwamba kule wanaenda na maisha yaliyo mbele yao kuna kile Mungu anataka wawe na mwongozo. Na ndipo Mungu akaandaa the Ten Commandments. Na alipoandaa yale the Ten Commandments, Biblia inasema ya kwamba ikawa Musa aende apokee the Ten Commandments. So Biblia inasema ya kwamba na Musa alipopanda katika mlima wa Sinai na akaenda pale, ni ya kwamba Mungu akamchelewesha, pengine katika majadiliano na katika kupangana na kukabidhiwa the Ten Commandments. So Biblia inasema ya kwamba wakakaa na wakachelewa pale juu, na Biblia inasema ya kwamba na wale watu, niruhusu acha nisome tu kwa haraka. When the people saw that Moses was so long in coming down from the mountain, they gathered around Aaron and said, "Come, make us gods who will go before us. As for this Pharaoh." Unajua, unasikia vile mtu wanamuita Musa, ni kama wanamuita huyu jamaa Musa, who brought us out of Egypt. We don't know what has happened to him. Aaron answered them, "Take off the golden earring that your wives, your sons, and your daughters," wakaongea, wakaongea. So he took what they handed him and made it into an idol cast in the shape of a calf, fashioning it with a tool. Then they said, "These are your gods, Israel, who brought you up out of Egypt." So hawa watu wameamuru waweze kujitengenezea Mungu, maana Mungu amemuita Musa na amemchelewesha kule. Na sasa hawa tunaona watu ambao hawana subira, wanaona kucheleweshwa. Na watu wengi katika huduma na hata katika Ukristo wameshindwa kwenda mbali, ni kwa sababu wanakosa hii patient. Kuna utu uzima ni kama haujaubika ndani yao. Ndio maana wanadadia mambo kudadia. Hawa watu hawana subira. Wakiona jambo kama limecheleweshwa, wanafanya maamuzi ya haraka, na yale maamuzi wanafanya kwa sababu wanafanya kwa hasira, yanakuwa sio maamuzi mazuri. So hao wakaona, unaona huyu mjamaa Musa, ndivyo anasema, ameenda na ametuchelewesha, basi tujitengenezee Mungu wetu. Na Haruni naye akakubaliana na wao. Sijui alifikiriaje akakubaliana na wao, na wakatengeneza, na wakasema ya kwamba, na wakainua huyu Mungu, na akasema huyu ndiye yule Mungu aliyetutoa katika nchi ya Misri. Bwana asifiwe sana. Ninaongea juu ya Wakristo. Haleluya. Ambao hawaoni mahali Mungu amewatoa. Hawaoni zile vita Mungu amepigana kwa ajili yao. Lakini wanaona hii changamoto kidogo imesababisha sasa wamegeuka katika njia zingine. Wameona nikienda kwa nabii, wanaona nikienda kwa mganga, hapa ndio nitasaidikia. Na watu wengi wamepotoka kwa sababu ya hiyo. Ni kwa sababu gani? They are not strong in Christianity. They are not deep in Christianity. They have not sunk in Christianity. Kuna hitaji wa Kristo ambao wamezama, Wakristo ambao wanajielewa. Kunapokuja changamoto kama hii, wanajua hapana, as far as ni Mungu amemuita. Na huyu Mungu ametembea na sisi kutoka Misri, na jinsi alivyopambana na Farao na akatutoa kule, tukapita katika bahari ya Shamu na tukavuka. Huyu Mungu wa Musa ndiye tunamtaka, hata kama tutangojea siku 10, mimi niko tayari kugojea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maana mtu ambaye Mkristo ambaye anamuelewa Mungu vizuri, kuna mambo kuondolewa katika njia za Mungu, kuondolewa katika kile Mungu amepeana, kuondolewa katika mwongozo wa Mungu inakuwa ni ngumu. Watasema no, as far as ni Mungu amemuita Musa na kule ametutoa, wacha tugojee. Haleluya. Lakini wao hawakugojea. Na ndipo Biblia inasema kutoka pale mstari wa ngapi? Nisome mstari wa 7. Biblia inasema hivi: Then the Lord said to Moses, go down, because your people whom you brought up out of Egypt have become corrupt. They have been quick to run away from what I commanded them, and have made themselves an idol cast in the shape of a calf. They have bowed down to it and sacrificed to it, and have said, these are the gods, Israel, who brought you up out of Egypt. Imeleta ghadhabu kwa Mungu, maana Mungu anashangaa watu hawa wamechukua uamuzi huu kwa haraka jinsi gani? Si wangegojea tu kidogo, lakini wamefanya uamuzi wa haraka na wakajitengenezea miungu. 8 inasema, they have been quick to turn away from what I commanded them and made themselves an idol cast god. Hawa watu wamekuwa wepesi wa kuondoka na kuacha maagizo ambayo mimi nimeagiza. Ni kwa sababu hawakuwa na subira. Wangekuwa ni watu ambao wamemuelewa Mungu kwa undani zaidi, hawangefanya vile. So kuna vituko unaona mtu akifanya na unaona ya kwamba huyu bado ako na utoto wa kiroho. Amen. Kuna maamuzi utaona mtu amefanya au maongezi mtu anaofanya, unaona ya kwamba huyu anastahili kukazwe nati zingine. Kuna ulegevu huko mahali. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Namaliza nikisema ya kwamba you may be in a church, but if you are not deep, you will fall away at the next shaking. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa kanisani, lakini kama hujazama zaidi, kuna uwezekano ile shaking iko mbele inayokuja ikakuondoa katika njia. Lakini nasema ya kwamba isiwe ni wewe. Bwana asifiwe sana. So nimesema ya kwamba wacha tukazame ndani ya Mungu, tusome neno la Mungu, tuwe watu wa maombi, tujengeke imani, tuwe watu wa kukiri. Yaani ongea imani. Bwana asifiwe sana. Ongea imani. Speak faith. Usiogope, just speak faith. Kuna mambo utakuwa na neno neno linafanyika. Na hiyo ingine nikasema ya kwamba wacha tuwe watu ambao tunapenda good Christian music. So sio Christian, unajua kuna mahali utasikia Mungu ametajwa, lakini mimi nimeongezea jina good Christian music. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Yaani nyimbo unasikia kwamba hata hapo ndani ya hiyo nyimbo Roho Mtakatifu yuko hapo ndani. Ninasikia inanigusa, iko na msingi wa neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Na mimi nasema Mungu awabariki sana. Nitafikisha hapo. May God bless you. May God elevate you. And may God cause us to go deeper in him. In Jesus' name. Hallelujah. Baba, tunakubariki na tunasema ni asante kwa neno lako na kwa nguvu zako. Umetusaidia Bwana katika tembea yetu na wewe. Bwana, tusongeze katika hatua ingine, mahali ambapo hatujaweza kufika.
Bwana, tusaidie tukaweze kufika katika jina la Yesu Kristo. Tunanyenyekea mbele zako, tunakuinua na kukuabudu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Neno lako likajae ndani yetu, tuwe watu ambao wanaopenda maombi, tuwe watu ambao wanaoongea imani, tuwe watu Bwana ndani yetu kutakuwa kunaimba nyimbo ambao ni za Ukristo, nyimbo ambao ni zako Bwana, maana masikio yetu tunapozoea kusikia hizo nyimbo tunapokuwa katika manyumbani kwetu, hata ndani yetu hizo nyimbo zitakuwa zinaimba ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ni asante kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu. Pokea heshima na utukufu kwa Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu awabariki sana.